Yesu apewe sifa. Ikiwa ni siku ya nne katika mfululizo wa vipindi vyetu wiki hii, ninaendelea kumshukuru Mungu sana Alhamisi ya leo, na ninapenda kuendelea kukaribisha ndugu msikilizaji katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na nikukaribishe sana katika ibada hii ya Morning Glory katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, kama unavyofahamu, tumekuwa na mwendelezo wa somo lililoanza wiki iliyopita nalozungumza habari ya kutambua adui wa wito, na katika wiki hii tukaanza kuonyesha njia moja baada ya nyingine ambayo inaweza kutusaidia kuwakabili na kushinda adui wanaokabili wito au wanakabili kazi, majukumu, ndoto, mipango ambayo Mungu ametupa kuitimiza hapa duniani. Na kipekee sana siku ya leo tutakuwa tukizungumzia njia nyingine inayozungumza kuhusu kufuata mfano wa Yesu, kufuata mfano wa Yesu, kufuata mfano wa Yesu. Kufuata mfano wa Yesu ni njia mojawapo ambayo inaweza kutusaidia kushinda na kuwakabili maadui wa wito, maadui wa kazi ambayo Mungu ametupa kuifanya. Na ningesema tu kuishi na kumfuata au kuishi na kumtafuta Yesu, kimsingi ni mfumo wa maisha ambayo Mkristo mmoja mmoja kwenye kila dhehebu, hata kama ni mtu wa dini mbalimbali, anatarajiwa kuyaishi, kwa sababu ndiyo maisha ambayo yanatupa credit ya kuitwa wafuasi wa Yesu. Lakini pia ni maisha ambayo Yesu alianzisha. Maana yake tukisema kumfuata Yesu, maana yake Yesu afanyike kuwa kiongozi katika maisha yetu, awe ni mchungaji, awe kuhani, awe mwamuzi, awe mwalimu, awe kiongozi, awe mkufunzi, awe mbarikiji, awe Mungu. Mpe nafasi zote Yesu anazostahili, lakini tunatarajia ya kwamba kumfuata Yesu maana yake ni kukaa na kusikiliza na kumpa nafasi yeye kama bosi wetu katika mambo yote. Na kuishi pasipo kumfuata Yesu ni kuishi kinyume cha mafundisho ya Kristo kabisa, kuishi kinyume cha neno la Mungu, kuishi kinyume na Mungu na maagizo yake. Na mfano Yesu alishinda majaribu kwa kutumia neno la Mungu kwa namna ambavyo nasi tunatakiwa kujifunza namna ya ambavyo Yesu alimshinda shetani na majaribu mengine, na sisi tunatakiwa kumfuata Yesu ili tujifunze alifanyaje hadi akamshinda shetani. Ndio maana tunahitaji kufuata maisha, kufuata mfano wa Yesu. Kwa hiyo kuishi kwa kufuata mfano wa Yesu ni njia ya kuonyesha imani yetu kwa vitendo, kwa maneno, lakini pia katika mienendo. Kuonyesha mfano, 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 kuishi maisha ya mfano ya kumfuata Yesu katika matendo, katika maneno, katika mawazo yetu. Hapa kuna njia tano ambazo ningependa uzione za kuishi kwa kumfuata Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pamoja na baadhi ya msisitizo wa neno la Mungu ambalo tutakuwa tukiliangalia. Njia ya kwanza ni kujinyima na kuchukua msalaba au kuamua kumfuata Yesu, kubeba msalaba na kuamua kumfuata Yesu. Kujinyima na kuamua kubeba msalaba na kumfuata Yesu. Mathayo 16:24, maandiko yanasema, kama mtu yeyote anataka kunifuata, na ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Yesu mwenyewe anazungumza, na ndio maana Paulo katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 anamshuhudia kijana wake wa kiroho. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, na imani nimeilinda. Anamshuhudia mambo ambayo ameyafanya baada ya kujinyima, baada ya kuchukua na kujikana mwenyewe na kubeba msalaba. Sijui kuna mambo mangapi ambayo umejinyima, mambo ambayo umeamua kuyabebea msalaba wa Kristo na kuyaacha, kuacha na kubeba msalaba wa Yesu. Sijui ni mangapi. Lakini pia njia nyingine ni kuwatumikia wengine kwa unyenyekevu.
Tunataka kumfuata mfano wa Yesu, tujifunze kuwatumikia wengine. Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake na kusema, nimewapeni mfano ili nanyi mfanye kama mlivyofanya. Yohana 13:14-15. Tunaona Biblia inatuonyesha pia Paulo anasema muwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Anataka kutuambia kwamba kama Yesu aliwatumikia wengine, sisi hatuwezi tukakwepa. Na kwa kuweza kuwatumikia wengine, tunakuwa tunawashinda adui wanaonyemelea wito wetu. Lakini pia jambo la tatu, kusamehe na kuwapenda wengine. Kusamehe na kuwapenda wengine. Yesu anasema ili uweze kunifuata lazima uwe ni mtu mwenye kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Lakini Paulo pia anasema muwe na huruma. Nataka kumfuata Yesu, muwe na huruma, muwe wa kusameheana kama vile Mungu anavyowasamehe ninyi. Waefeso 4:32. Lakini pia njia nyingine ni kujifunza na kutii neno la Mungu. Yesu anasema ukitaka kunifuata lazima utii na ujifunze, uwe mwanafunzi wa neno la Mungu. Na Yesu alikuwa akimjibu shetani kila wakati alipokuwa anamtega, akimwambia imeandikwa, imeandikwa. Natamani sana kukuona ndugu msikilizaji, uwe kati ya watu ambao watasema unapokutana na jaribu na moto, waambia imeandikwa. Na hilo lisitamkwe tu kwa sababu umelisikia, lakini liwe limetoka moyoni mwako kwa hakika. Na Paulo anatuambia na tukumbusha, ili kuendelea kujifunza na kutii neno la Mungu ni pamoja na kuhakikisha neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yetu, Wakolosai 3:16. Na mwisho kabisa ni kuhubiri Injili na kuwa mashahidi. Sisi ambao tunataka kumfuata Yesu tukumbuke kuhubiri Injili na kuwa mashahidi wa habari njema za ufalme na imani ya Kristo. Ndio maana kwenye Marko 16:15 anasema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na ndipo pale pia Petro anasema, lakini mtakaseni Kristo kuwa Bwana, kwa maana ya kwamba mhubirini, waambieni wengine kwamba Yesu ni Bwana. Ndugu msikilizaji, mpaka kufika hapo, niendelee kukushukuru sana kwa kuwa pamoja nami katika kipindi cha leo, na niendelee kuendelea kukutafakarisha zaidi ya kwamba hapa nikizungumza na wewe ni mwanzo wa kujifunza, lakini wewe unaweza ukaendelea kuendelea kutafiti na kujaribu kuona na kufundisha na watu wengine. Basi naomba tumshukuru Mungu. E Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako isiyo na kipimo. Tunakuja mbele zako tukiwa na mioyo ya shukrani mno kwa jinsi ambavyo Bwana wewe kwa ajili ya mfano ambao Yesu Kristo, ambao wewe umekuwa ni mwalimu, wewe umekuwa ni mwokozi wetu. Wewe umeendelea kutusaidia kuishi na kufuata mfano wa neno lako, na umejitaja kwamba ni njia, kweli na uzima. Tunaomba tufundishe kuitumia njia yako. Tunaomba utujalie neema ya kujinyima na kuchukua msalaba wetu na kujikana, ikiwa ni pamoja na kufuata wewe Yesu Kristo. Tunaomba e Mungu tusaidie kuvipiga vita vizuri vya imani, ili na sisi tuweze kushuhudia, ikiwa ni pamoja na kulinda imani. Tunaomba Roho Mtakatifu utufundishe kuwa watumishi wa wengine kwa unyenyekevu kama Yesu Kristo ambavyo aliosha miguu ya wanafunzi wake. Na sisi Mungu utupe unyenyekevu wa kunyenyekeana sisi kwa sisi, lakini pia na kuthamini watu wengine. Tunatamani kuwa na nia ile ile ambayo Yesu Kristo ulikuwa nayo. Tunatamani uendelee kuwa Bwana kwetu. Yesu, tunakuomba utufundishe kujifunza na kutii neno la Bwana kama jinsi ambavyo uliwafundisha wanafunzi na jinsi wewe ulivyoweza kushinda majaribu yote yalipokukabili. Tunakuomba utupe ujasiri wa kuhubiri Injili na kuwa mashahidi wako kama ilivyosema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Tusaidie kuendelea kukutukuza wewe, kukupa sifa wewe katika maeneo mbalimbali. Tunaomba haya e Mungu uliye mtakatifu, Bwana wetu Yesu Kristo, njia, kweli na uzima, na Roho Mtakatifu unayehuisha kanisa siku kwa siku. Tumeomba tukiamini, amen.